Kwenda kurusha mpira ule, inua pasi ndefu, kiliulinzi. Nafasi hapa ya mapema sana, weka kule, anatanguliza mapema sana. Meshak Abraham Mwamita anawatanguliza Kagera Sugar. Ile warm up imezaa matunda. Biashara ya sukari inafanyika vema hapa katika uwanja wa Karume Musoma. Pasi fulani hivi Len Vedastus Kisu, umakini ukapungua na umakini ukawa ni maradufu wa Meshak Abraham Mwamita, akawafanyia yale ambayo amekusudia kuwafanyia. Anawatanguliza Kagera Sugar hapa. Karibuni sana, karibuni sana Kagera Sugar, Karume Stadium Musoma. Amechezewa ndivyo sivyo Mwaterema. Ali amemwachia Luhende. Luhende ameingiza pasi fupi tu kwa Mwaterema ndani huku. Mwaterema anajaza cross safi. Oh! Eric Mwijage anawaambia jua linanichoma siwaoni mpo wapi? Goli la pili wanaingia kambani Kagera Sugar. Vichwa chini Biashara United Mara, mambo yanakataa, bidhaa zitoki, biashara ngumu. Wanawanyong'onyeza Biashara United. Ilianza hapa free kick kidogo tu ilitolewa, ikamkuta Mwaterema akaingiza cross safi ndani, Eric Mwijage akakutana nayo, hakuwa na cha kufanya, akawekea cape kuambia jua ni kali siwaoni mlipo. Tafuta nafasi kule ni Collins Odongo. Collins Odongo amemnawisha mtu, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Walikuwa wanatafutwa tafutwa hapa Kagera Sugar, Jackson Harold ambayo wameipata wakati huu Biashara United Mara. Alikuwa anajaribu kupambana na Abdallah Mfuko. Jackson Harold katika kwenda kusaidia nguvu Collins Opare, tuone anakwenda kufanya kitu gani hapa. Ni Collins Opare na Said Kipao. Opare wanapunguza msalaba Biashara United Mara, wanapunguza ngazi. Kwa ni penalty nzuri ambayo imepigwa na Collins Opare, akafanya jitihada za kuifuata Said Kipao, lakini Nziga penyeza katikati, atokee huku mtu. Oh, ni nafasi kwa Biashara. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Collins Opare alikuwa anaingia kufanya shambulizi lingine kwa pasi nzuri ambayo alipenyezewa na Christian Ziga. Wanapata penalty ya pili Biashara United Mara. Ataweza kuiweka kwenye kimia kwa mara ya pili ama itakuwa vipi? Lakini wakati huo wachezaji wa Kagera Sugar wanaonesha kutokubaliana na maamuzi ya mwamuzi pembeni ya ile yada. Aliingia Collins Opare, lakini Said Kipao kufanikiwa kucheza mpira, alimgusa Collins akiwa ameshika kadi ya njano mkononi. Pana shaka anakwenda kumpa Said Kipao yellow card baada ya kufanyiwa foul Collins Opare. Collins Opare inagonga mwamba, ana miss. Inakuwa ni shangwe na furaha kwa Kagera Sugar wakati Collins Opare anakwenda kuipiga ile penalty. Ni nini ambacho zaidi anaking'ang'ania Ramadhani Chombo? Ameshatanguliza mpira ndani huko Ramadhani Chombo, lakini anakataa Kagera. Mpapi Salum ataipata, amewekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Mchimba mkwara, ambia brother be very careful, tucheze mpira. Haya, ameshaanzisha haraka haraka Mpapi Salum anatengewa tena, Mpapi anamimina cross, nani yupo? Ah, na level scoreboard ya Biashara. What a move, what a leveling moment. Baron Okech anakwenda kuhagi na Collins Opare, wanasema tumefanya kazi nzuri Biashara. Build up nzuri ilianzishwa hapa. Mpapi Salum akajaza cross nzuri ikamshinda Ambrose, lakini ikawa ni nyepesi kwa Baron Okech. Sasa kidedea kimeamka juu kule, wanakataa.
Ameshaingiza kwenye box huku inaingia. Oh! What a comeback! Walianza kupunguza ngazi moja baada nyingine kutoka 2-0, 2-1, 2-2 mpaka 3-2. Ni furaha iliyoje Karume. Dakika za lala salama. Wanavunja vunja mifupa ya wana Kagera. Eriki Kiaruzi amepiga magoti akiwa amechanganyikiwa, elewi nini amefanya. Wako hoi bin Taban Kagera. Wamevurugwa vurugwa. Anajua ni nyakati gani za kufanya biashara. Ambrose Awio kacheza na Christian Ziga. Ambrose Awio akaenda kuimalizia kazi. No time. Ni furaha iliyoje. Mikata ile. Idi Nasor ametanguliza mbele zaidi, lakini nani yupo kule? Daniel Mgore huyo analala zake. Lakini muhimu ni kwamba kabla sekunde 6 zijapotea awe ameshaanzisha kwa mujibu wa kanuni na sheria za kabumbu. Mwamuzi amepuliza kipenga cha kusimamisha mpira. Ni free kick anapata Kagera Sugar. Eneo la kufungia mahesabu kama mambo yakikaa vizuri, na hasa malaika wa heri akiwa upande wako. Unaweza kuwa mtaalamu sana, lakini utaalamu huo kwio mbele ya ukuta wa watu wa idadi hiyo. Ramadhani Chombo, kuna jambo ni kama analisisitiza kwa mwamuzi. Hii ndio namna pekee ya kulinda kile ulichonacho. David Charles Luhende! David Charles Luhende anamwambia tujaja kuzurura Musoma, tumekuja kurudi kuchukua kitu tuondoke nacho. David Charles Luhende, mwamuzi akamwambia ruksa sasa, akaipitisha pale pale walipo, akaluka Daniel Mgore.